Na nikamwambia Ruto, nimekuimbia na ukipita usinisahau.
Na nakuomba ukipita usinisahau, mimi nimekukumbuka, nimempaka sijalipa nyumba, nimekuimbia, na ukipita usinisahau.
Kwa majina naitwa Franklin Kimathi. Nilikuwa kwa kampeni pia. Mimi kwa kuongea ukweli nilikuwa mtu wa Ruto. Raila kama atakubali kuungana na Ruto, na Ruto pia kama atakubali kuungana na Raila, sisi wananchi wa chini tutakuwa hatuna faida yoyote, kwa sababu baba tunamjua kama mtu ambaye ako na faida kwa wananchi wa chini, kwa serikali yoyote. Unga ilikuwa ikipanda, akiongea inashuka. Mafuta kama saa hii yako juu, akiongea inashuka. Lakini wakielewana, atakuwa amepea serikali nafasi ya kutulia na kulala, haitaweza kufanya kazi. Kitu ingine, ninaomba baba ajue yeye ni shujaa, lakini wale wako shujaa zaidi ni wale walipigwa na tear gas. Mwenye ako shujaa ni mwenye alipigwa risasi akakufa. Mwenye ako shujaa ni mwenye ako hospitali saa hii alipata injury, huyo ndiye shujaa mkubwa. Kwa hivyo baba wakati atakubali kuongea na Ruto na kushirikiana, wakae kwa ofisi na yeye na wafanye kazi, biashara zake zitakuwa zinaendelea vizuri, maisha yake yataendelea vizuri, lakini kuna familia zitaishi kuteseka maisha kwa sababu kuna watu wamekufa ambao walikuwa wanasaidia zile familia. Kwa hivyo mimi naomba ashikilie msimamo wake, kama kuna ukweli aliibiwa asingatie vizuri, ikiwa alishinda sisi tunakubali awe rais wetu. Kwa sababu gani? Namsapoti ikiwa anatetea mwananchi wa chini na ikiwa anatetea haki yake ninamsapoti. Lakini ikiwa ni faida yake, isile kampuni zao ambazo zina ngazi kama vile unasikia imeshuka, mambo mengine, hawa wengine viongozi wengine wako na baba pia ambao wanamsukuma ili aongee ndio waache kusumbuliwa pia, ili biashara zao ziendelee vizuri. Ikiwa ni hiyo, afadhali watuambie tu kweli, waongee wenyewe huko, waelewane wenyewe, waache kusumbua mwananchi wa chini. Na kwa saa hii vile ninavyoona, sisi kama Wakenya ni wakati wa kufunguka macho na kuelewa wanasiasa. Wanasiasa ukisikia akiongea kitu wakati mwingi uangalie lengo lake ni nini. Kwa kweli Ruto alipokuwa kwa kampeni alituambia ataanza na mwananchi wa chini, mama mboga, boda boda na watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Lakini tukiangalia saa hii sana sana hajaongelea hiyo kitu mpaka saa hii. Kama mimi nilikuwa mwimbaji na nilimuimbia na nikaongea na yeye kabisa mpaka video yake niko nayo, tukiongea na yeye na akaniambia atanishughulikia akiingia, na nikamwambia Ruto, nimekuimbia na ukipita usinisahau.
Na nakuomba ukipita usinisahau, mimi nimekukumbuka, nimempaka sijalipa nyumba, nimekuimbia, na ukipita usinisahau. Usinisahau, ukumbuke niinue kipawa changu, si unipe kazi, waweza inua kipawa changu alafu kikaniendelesha huko mbele.
Haya, sawa Franklin. Wewe Takushughulikia.
Haya, asante.
Niliongea naye hapa hapa kwa uwanja Kilifi, na kwa sababu mimi si mkaazi wa hapa, sijazaliwa hapa Kilifi, nimekuja. So sikupata mtu akunitetea.
Na bei ya uchumi rudi chini. Wewe kama Mkenya, sasa hivi William Samoei alimuita Raila ili waende kuongea. Unauunga mkono William Ruto kuongea na Raila ama unaupinga?
Hayo mambo ya kuongea haina yoyote, sababu hata wakiongea wataongea na itarudi kama wakati wa Uhuru, sababu waliitwa akaongea, wakafanya handshake, mambo yakaendelea kuharibika zaidi. Sababu Raila akienda pale atanyamaza, afadhali akiwa kwa opposition, sababu wataongea, pengine apewe kiti kwa serikali anyamaze kabisa, ndio Kenya iendelee kuporomoka. Lakini angebaki kwa opposition pale aendelee kutetea mwananchi wa kawaida, lakini mambo ya kusema saba nini na nini, hiyo mambo yalienda kotini yakaisha. Kwa hivyo saa hii sioni haja yoyote ile ya kusema eti mambo ya uchaguzi tena sijui saba zifunguliwe, na uchumi nao kushuka mpaka kunyeshe ndio mahindi yapatikane Kenya. Kama hakuna mvua, miaka hiyo imekataa kunyesha miaka 2 mpaka kuwe kuna upungufu wa chakula. Kwa hivyo hata waking'ang'ana wakilia mambo ya unga, unga ushuke 100, hata akakuja mzungu mwenyewe akaongoza Kenya, hali itakuwa ni hiyo hiyo, na bado mpaka kunyesha mvua ndio hali ya kawaida.
Sasa hivi ukipata fursa ya kukutana naye kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga, utampatia mawaidha gani?
Mawaidha yenye ningempatia ni asimame kwa opposition, aendelee kuongea kama nini kiongozi wa opposition, ndio pale kutakuwa kuna finyika kwa serikali, anaongea huyu analegeza kamba, lakini wakienda kuongea wataongea mambo yataharibika kama wakati ule mwingine wa Uhuru.
Na ukiangalia sasa hivi walienda kuongea, wakati ambayo Moi aliweza kupata uongozi, alimuita Raila na wakaingia katika serikali kupitia cooperation. Kibaki akamuita nusu mkate, alafu Uhuru akamuita handshake. Hapa hivi unaona Raila ataingia katika uongozi wa Ruto wafanye kazi naye pamoja?
Hata wasiende kufanya kazi pamoja, sababu akienda kufanya kazi pamoja bado Kenya itaendelea kusoroteka hivyo hivyo. Sababu akiwa kando atakuwa anateta na mwananchi wa kawaida, anaangalia kuna kitu natetewa hapa. Lakini opposition ikiingia kwa serikali hakuna kitu tutapata tena wananchi wa kawaida. Sababu hata wakati wa Uhuru walifanya hivyo, akaingia kwa serikali na mambo yakaendelea kuharibika zaidi. Na hapa ndio Kenya ilifikia pale ilipo sababu ya handshake. Kwa hivyo afadhali abaki kwa opposition hivyo, aking'ang'ana hivyo kutetea Wakenya, lakini si aingie kwa serikali. Akiingia kwa serikali tutaendelea kuteseka kawaida. Kwa hivyo abaki hapo alipo, lakini mambo ya saba achane nayo. Kenya iende na mbele.
Wewe kama mwanabiashara, wakati William Samoei Ruto alikuwa anaingia katika uongozi, alikuwa anasema ya kwamba Hustler, Team Hustler itainuliwa juu, mama mboga wa biashara ndogo watainuliwa juu. Wewe kama mwanabiashara, tangu Ruto aingia katika uongozi, umeinuliwa kiasi gani?
Bado sijainuliwa sababu nao uchumi ulikuwa chini kwa serikali, kwa mifuko ya serikali wasema kuna pesa. Ni wang'ang'ane tupate, kama ni mapato yapatikane, watu walipe kodi ndio pesa zipatikane, ndio wananchi warudi hali ya kawaida. Lakini kama mimi, kama kwa viongozi hawataki kulipa tax, hawataki kulipa ile pesa inastahili kulipa iende kwa serikali, Kenya itaendelea kuteseka. Lakini wakilipa tutasaidika. Kwa hivyo hawezi kutoa pesa kwa mfuko wake ndio atugharimikie sisi tuendelee na maisha. Ni ang'ang'ane kwa serikali huku na huku kwengine kando kando huku kwa wanabiashara wale wakubwa wakubwa wa pesa zao vile walipe kama ni ushuru, wakilipa ushuru Kenya itarudi kawaida. Lakini nao viongozi.